Bunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Dominic Mukele Boya.
Kutoka Kitui.
Mimi ni kijana ya Kitui na mimi ni mwanabunge, mimi ni memba wa bunge la Dono. Yangu ya leo nilikuwa nasema hivi. Leo tumeona wanasiasa wetu wakuu wako wengine, rais na Raila wako pande ya Nyanza na upande opposition iko saidi ya Ukambani, host wao akiwa Daktari Kalonzo Musyoka. Wacha nianze na hii ya Ruto na Raila, tujue walikuwa wameenda kufanya nini katika mkoa wa Nyanza. Number one, Ruto kitu chenye walikuwa wameenda kufanya na Raila, walikuwa wanasema wameenda kuanzisha mradi wa affordable housing, na hiyo hakuna mtaenda aje kuanzisha ama waenda wakafungua, wangeenda kufungua yenye imemalizika. Mbona waanzishe? Na Ruto ni Mr. Kutenga, tunamuita Mr. Kutenga, ni wa kutenga, ametenga vitu vingi sana, hiyo tunajua hiyo. Sasa ndo maana umeona wamefika pale, akaongea kizungu mingi akawachanga, hakuna mtu ameelewa ni nini ameongea. Wamama hapo hata wauliza, kuna mtu amejua ni nini Ruto ameongea. Na Raila akaongea Kiswahili kidogo kidogo, hiyo Kijaluo, story ikaishia hapo. Sasa leo nataka kuhakikishia hivi, unajua serikali yenye inakuja, serikali leo ilikuwa Ukambani kule Kitui Mwingi, hosi alikuwa Kalonzo, alikuwa amewahosi, kulikuwa na Riggy G, na huyo ndio coach, huyo ndio coach wetu, ako pale pale anapanga vitu. Alikuwa hapo kijana wa Malo alikuwa hapo, kulikuwa na Justin Muturi, kulikuwa na wote walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo watu wa opposition. Hata Matiang'i alipiga simu, wote alikuwa amewajulisha. Nataka kusema hivi, mimi kama supporter wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, nataka kuwaomba nyinyi vijana mchukue kura kwa wingi, tumpigie kura Kalonzo Musyoka, sababu najua yeye ndo wataongoza hii nchi ya Kenya, yeye ndo watalainisha kila kitu. Kalonzo ni mtu msafi, Kalonzo ni mtu hana corruption. Na mimi nataka kuwaambia ndugu zangu za Luo Nyanza na Western, lakini Western tuko na ni Luo Nyanza wenye walienda kushikana na Ruto wakati tunawahitaji saa hii. Nataka mkuje msapoti Kalonzo Musyoka saa hii. Saa hii mkuje msupport venye nyinyi tumewapea support mara tatu bila hata kuuliza nini.
Mupigie kura.
Tumewapea support bila kuuliza kwa hali na ngapi. Hakuna kitu Kalonzo hajatoa kwa Raila. Hata 2022 alinyang'anywa kiti ya deputy, hakupewa running mate na bado alimsupport. So mara hii Raila tunakuheshimu na tunakuambia saa hii hakuna kukimbia. Hiyo panya route hatutaki. Panya route hatutaki. Tunataka ukuje useme ni Kalonzo tosha na ni Kalonzo tosha. Kalonzo ni yeye anafaa hii kiti ya kuwa president. Hii kiti ni yake hii. Hii kiti amepigania sana. Raila akimwachia kila mara. Saa hii tukae chonjo. Saa hii hatutaki kuchagua leader ati tunamchagua juu ni kitu eti oh nini nini. Tumejaribu Ruto. Kuna mtu mzuri alikuwa na Biblia kama Ruto. Saa hii tunataka Kalonzo aingie anyakue. Saa hii uongozi ni wa kunyakua. Na sisi tuko hapa, naambio tuko hapa nyuma yake. Na yeye sikai chini angojee apate akiwa huko. Lazima aamke. Tumwambie hivi Kalonzo Musyoka leo hii aamuke kila mahali akanyange. Kama sisi tumejitolea, pia yeye ajitolee. Tumuone huko kila mahali akitembea. Tumshikilie hivi. Huyo kiongozi atatuokoa na atapeleka mbele mbali sana, Kenya mbali sana. Mimi kwa nasema sasa
Ameishiwa na maneno.
Umeshiwa.
Sawa, huyu pia.